Hello Tanzania, kwa majina ninaitwa Mpoki Minga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia ni mwandishi wa vitabu, napatikana mahali hapa hapa Morogoro mjini. Ninapenda kukaribisha kutazama Pazia TV, maana mimi ndipo ninapokesha huko.
Anaitwa Mayamba kutoka Chamwino mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, hapa nyumbani Tanzania. Ni kijana ambaye clip yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha anahubiri Injili mtaani na speaker yake, lakini pia akiimba nyimbo zenye hadhi ya mahadhi ya mchiriku ama gospel Singeli. Nimemtafuta hapa Morogoro, hatimaye nimemsaka kutoka chini ya milima ya Uluguru. Mimi naitwa John Pazia, live on live. Nimekutana na Innocent maarufu kama Mayamba. Tunatamani kufahamu historia yake, nini kinachomsukuma mpaka ameingia mtaani kuhubiri Injili, changamoto anazokutana nazo, ilikuwaje kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka, nini ambacho anakitarajia zaidi na zaidi, malengo yake ni yapi? Tufuatana na mimi kupitia Pazia TV kutoka mji kasoro bahari Morogoro. Milima ya Uluguru imenizunguka. Stori zaidi na Mayamba ama Innocent.
Yesu anakuja, wewe utajibu nini mwenzangu? Hutaki kulisikia neno la Mungu, uko bize pembeni we kusengenya watumishi. We utajibu nini mpendwa Yesu atakaporudi?
Yesu anakuja wewe utajibu nini mpendwa? Yesu anakuja wewe utajibu nini? Ikija neno la Mungu unalidharau, ikija neno la Mungu unalitukana, uko bize pembeni kusengenya watu.
Sisi wanadamu, Yesu anatupenda sisi wanadamu, ndio maana alikufa kwa ajili yetu, maana aliteseka kwa ajili yetu. Yesu anakupenda, ndio maana anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28 mpaka 19, anasema njooni kwangu nyinyi ambao mnasumbuka na kuelemewa na mizigo, sema kwangu mkija nami ndawapumzisha. Njoo kwa Yesu akupumzishe leo, njoo kwa Yesu akubadilishe, njoo kwa Yesu akupumzishe. Maana pasipo yeye hatuwezi, maana pasipo yeye hatuwezi kushinda dhambi, tunashinda kwa uwezo wake.
Nimekutana na Mayamba ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa hivi ana jina jipya kabisa ambalo analitumia. Wanakuita nani?
Anaitwa Innocent Amadi Msafiri.
Okay, Innocent. Nataka utupatie story kidogo. Nimesikia kwamba watu walikuwa wanakuita Mayamba zamani, lakini sasa hivi baada ya kuokoka unaitwa Innocent. Mayamba, ili jina lilikuja, lina story gani ili jina la Mayamba?
Mayamba nimepewa jina na wazazi wangu, lakini kupitia hilo jina nikawa na vitu ambavyo ajabu, nikawa ambaye ni muasi ambao kutenda vitu ambavyo si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo nilipokuja nikaokoka, ndio nikaamua kupata, nikabadilisha jina lingine kuitwa Innocent Amadi Msafiri, kutokana na ile jina lilikuwa na vituko.
Okay. Sawa sawa. Leo tungependa kufahamu historia ya maisha yako. Wewe ni mzaliwa wa wapi na kwenye familia yenu mko wangapi?
Mimi katika familia yetu ambao tumezaliwa na mdogo wangu tuko wawili, yani katika tumbo mwetu tuliozaliwa tuko wawili, ni wote wa kiume. Anaitwa mdogo wangu Wali. Kwa hiyo tupo familia wawili tumezaliwa tu basi, ambapo mimi na yeye, ukiachana na ndugu wengine.
Okay. Umezaliwa sehemu gani? Umezaliwa hapa Morogoro ama nje ya Morogoro kwa maana ya mkoa mwingine?
Morogoro hapa hapa. Morogoro maana mamangu ni Mluguru, babangu ni Mnyamwezi.
Morogoro sehemu gani?
Morogoro mtaa wa Chanya Ndege. Nilizaliwa kwa lakini mtaa wa Chanya Ndege ndio nilikuwa naishi pamoja na mamangu. Sababu nililelewa na mama.
Okay. Umelelewa na mama tu. Baba ulipata nafasi ya kumuona?
Baba nilimuona. Ila malezi sana nililelewa na mama mpaka kaja akafariki. Na alifariki kabla hajafariki niliokoka, na naye kabla alikuwa hajafariki alimwamini Yesu Kristo kwa Bwana kupitia mimi. Sababu nilikuwa na mambo ya ajabu ajabu shetani ambao akinitumia katika fomu. Nilikuwa kijana muuni, mvuta bange, cheza kamari, Cheza mchiriku na hata nyimbo hizi zilivyoimba kupitia mchiriku, kupitia biti kama hizi, kwa sababu nilikuwa mwenyewe nilitokea katika mambo hayo. Kwa hiyo nikaona vijana wengi wanapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona Mungu kanipa neema. Nikawa siku moja nikaimba nikiwa ndani. Nimeweka speaker yangu, nikaweka biti ambayo sio nimeweka biti, nikawa naimba, nikaona ndani ya moyo wangu kaona kuna uwepo unashuka, nikasikia furaha ambayo ya kimungu ndani yangu. Kaona kumbe hii inawezekana hata nikipeleka kwa jamii watafunguliwa na kubarikiwa, kwa sababu mbona mimi mwenyewe naisikia Mungu ananipa amani, naisikia na furaha nikiimba, nasikia kuna nguvu ya Mungu inashuka.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Ulikuwa dini gani kabla ya kuokoka? Yani kabla ya kuwa Mkristo, kabla ya kuitwa Innocent?
Kabla sijaoa nilikuwa ni Muislamu, kwa sababu wangu ni Muislamu, lazima ufuate dini ya baba Muislamu. Maana baba wangu anaitwa Mzee Almeida. Mzazi wangu ambao wa kiume anaitwa Mzee Almeida, ambaye ni Muislamu. Ndiye anajua mimi nimeokoka, na alikuwa anajua kabla sijaokoka, alikuwa anajua maisha nilikuwa naishi mimi zamani, vitu nilikuwa nafanya. Kwa hata yeye mwenyewe naona anashukuru Mungu.
Nataka utuelezee nini kilipelekea mpaka ukaokoka na uliokoka mwaka gani?
Mimi nilipokuwa katika maisha yangu nilikuwa kijana wa mitaani, kutoka vile mitaani. Nikaja siku akawa anakuja wamishonari ambao shirika la mission wa missionary wakawa wanashuhudia ambao kwa vijana wa mitaani wakituambia habari njema za Mungu kwamba Yesu anaweza, kwamba kuokoa maisha yako, kubadilisha. Katika kundi lote wenzangu walikuwa kama zile, lakini kumbe Mungu alikusudia kama kajua mimi niko mtoto wake, na katika kundi lote zima nimeokoka mimi peke yangu. Kwa hiyo nimeokoka muda mrefu, maki sijaweka tarehe ya kukumbuka, lakini nakuwa nimeokoka na muda mwingi ndani ya wokovu na kumtumikia Mungu.
Kama miaka mingapi hivi ukikisia?
Kwa sababu hata ukifika hata sasa hivi hata miaka hata 10 na
Okay. Siku ile wakati wale wamishonari wanakuja pale na wanahubiri habari njema za Yesu, nini kilikuwa kinapenya kwenye moyo wako? Na unakumbuka maneno ambayo walikuwa wanayazungumza?
Wako wanazungumza kwamba habari za ufalme wa Mungu, kwamba tunaishi hivi, lakini Mungu ambaye anaweza kutuokoa sisi, kubadilisha maisha yetu, akatutoa katika hali ya dhambi na akatuingia katika mahali ambayo utakatifu na katika maisha mengine ya kimwili ambayo yakifuata.
Na walikukuta ukiwa katika hali gani?
Niko katika hali ambayo sieleweki, nilikuwa ni mtu mlevi, nilikuwa katika mazingira ambayo nimechakaa na dhambi.
Okay.
Nilikuwa nimechakaa na dhambi. Kwa hiyo nilikuwa mazingira ambayo hata nuru siioni, nilikuwa ni giza giza, tunaona giza. Lakini tangu nilivyochukua nikaenda huko nikamwamini Yesu Kristo, nikaokoka, nikaona mwanga sasa wa Kristo mwana nimeweka na kunipa, nikawa nasikia sasa ndani yangu moto unawaka wa kwenda kuambia wengine habari njema za Mungu.
Okay. Wakati unamkiri Yesu pale, umesema walikuchukua.
Ndio walinichukua
Walikupeleka wapi?
Uzimisheni, shirika la Umisheni, wakanipeleka kama kulea moja.
Ni wapi?
Uzimisheni Kionda. Kionda pale wakanichukua kama wakanipokea, wakanipa shuka mbili na sabuni, wakanipeleka chuo chao ambao cha Lukobe ambao na eneo kubwa. Hilo ni kubwa, lakini sio kama Lukobe, Lukobe ni kubwa. Ndio nikaenda kule nikawa akatumika, nikawa tunafanya maombi na nini, kuna wakati mwingine ya sifa, lakini kuna wakati wakasema wanashirikiana makanisa yote walikuwa tayari kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tukaenda kanisa moja la TAG, ndio niliokokea mimi. Sasa TAG pale sikumbuka hata mbuyu ambao kuna nani Mazimbu Road unaingia hivi, ambao kwamba kuna mbuyu mmoja mkubwa sasa hivi umekatwa. Na mchungaji naona maana sema nilienda kuna nani kuuliza, akasema mchungaji ameshafariki. Ndio niliokokea kupitia pale.
Okay. Na haukuwa umepata changamoto zozote baada ya kuokoka? Baada ya kuokoka maisha yako yalianza vipi sasa?
Baada ya kuokoka nikaona changamoto kwamba kuna watu ambao wanaongea na kukata kama ndio jamaa, ambao kuna ndugu ambao wengine wamekuelewa kama wanajua jinsi nilivyokuwa, kwamba huyu jamaa kwa alivyokuwa. Hata mzazi wangu kabla hajafa ambao wa kike akamshukuru Mungu, na baada hapo akaambiwa mama, unao ushuhuda kwa mwanako, kwa sababu kweli na mama kabla hajanani akamwamini Yesu Kristo akaokoka, lakini hajakaa muda mrefu, tuseme miezi mingi, akaja akafariki.
Okay.
Lakini kupitia mtoto wake akaambiwa na kweli hajabisha, kwa sababu nilikuwa namsumbua.
Okay. Mara nyingi mama alikuwa na kuasa nini kabla ya kuokoka? Ukikutana naye alikuwa na kuasa vitu gani?
Nani?
Mama mzazi.
Mama mzazi alikuwa anakataza kwamba niache mambo hayo nafanya mambo huni ambayo pombe na nini, niache maana yake sio vitu vizuri.
Okay.
Lakini mimi kwa namsikiliza, lakini baadaye naendelea kufanya shetani, nataka kumtumia, naendelea kufanya mambo mengine.
Na siku ile ambayo umeenda ukamwelezea kwamba mama, sasa hivi mimi nimeokoka, alipokeaje na alizungumza nini?
Alifurahi kwanza alifurahi kwa sababu siku moja nilivyokwenda nikamkuta ndani ana mganga wa kienyeji. Nikagoonga hodi, nikakuta mlango umerudishiwa sasa, kwa sababu hapa ni sebuleni chumba chake huko, kwa sababu anaingia. Nilivyoingia nikamkuta mganga wa kienyeji anafanya nini? Maombi. Nikamwambia mama, sasa wewe mama, mimi si uliniombea? Mama wewe si ulihangaika kupitia hao waganga kienyeji, bwana sijapona. Sasa mambo ambayo kupona. Kweli yule mganga baadaye akasema akaondoka. Alivyoondoka mimi nikaingia nikamfanya mama, wewe ulihangaika kwa ajili yangu mimi, lakini sijabadilika. Lakini Yesu Mungu amenibadilisha. Inabidi wewe nao uokoke ubadilike. Nikamfanyia kweli maombi, fanya maombi, Mungu akashuka pale kama pepo kama amepandisha nani, nikamwombea. Badala ya hapo nimemaliza, nikawa narudi kwa sababu niko chuoni, nilikuwa narudi, nilivyokuwa narudi nimerudi chuoni. Kawa mganga sasa nitupia kipara vumbi, nikawa na kwa basikeli yangu. Nikakuta kipara vumbi, nikakikemea kipara vumbi kikafanyaje? Kikapotea, nikarudi zangu nishe. Kwa baada ya kukaa nikashangaa tu mama na yuko tayari pale alivyokuja, mama yuko tayari kuokoka, akakoka hajakaa muda mrefu, tukampeleka hospitali ya Mzinga, akaja alivyofariki na wajomba akasema kwa sababu huyo ameokoka, azikwe imani yake ambayo alichagua.
Haikukuletea shida?
Haikuletea shida. Sababu alikuwa ananijua jinsi nilivyokuwa.
Okay. Tulisikia kwamba kabla ya kuokoka ulikuwa na familia, yani kwa maana ya mke labda na watoto.
Nilivyokuwa kabla sijaokoka, nilikuwa familia sina. Nilikuwa mtu ambao
Yeah. Okay. Baada ya kuokoka maisha ya familia yakoje?
maisha ya familia ndo tunaishi hivyo kwa neema Mungu, kwamba Mungu mwenyewe anatusaidia yeye.
Ulikuja ukaoa?
Nikaja nikaoa, nimefunga ndoa hapa.
Yeah, nimeona pete hapa. Hebu onyesha pete. Mwamba ana pete. Safi sana. Kitu ambacho nataka kufahamu, tulisikia kwamba kuna kipindi si mke alikukimbia kwa sababu mambo ya wokovu, ama hii story ni watu tu wametunga?
Mke kunikimbia. Mke yeye alinani alikuwa aliamua kunikataa mimi kwenda kwa mtu mwingine, akajifaa kwenda kupanga, kumbe alikwenda kwenda kwa mwanaume.
Ah, mke wako. Yani ilikuwaje? Hebu tupatie story kidogo. Kisa umeokoka.
Yaani yeye alikataa kwa sababu alikataa yeye kwa sababu kwa mambo yake mengi anayafanya, kwamba akaamua kutengeneza masi. Kwa akaamua kwenda kusaka kwenda kupanga. Nikamwambia utaendaje kupanga? Akati tuna familia na mtoto na Mungu hivyo apende. Sasa mimi sielewi hivyo, naenda zangu kupanga. Kumbe alikuwa kuna mtu ambaye ashapanga naye mwanaume. Ndio nilipokutana naye, lakini bado nikaani kutaka kurudi naye, lakini yeye mimi alinikataa. Akanikataa. Akasema kama mimi mke wake cheti cha ndoa kiko wapi?
Sasa of course ulikuwa hujamuoa kabisa kanisani ama ulikuwa tu unaishi naye?
Tulikuwa tunaishi naye.
Hapo ilikuwa ni kabla ya kuokoka ama ni baada ya kuokoka?
Yeye kabla ya kuokoka.
Kabla ya kuokoka ulikuwa naye. Kabla ya kuokoka inasemekana ulikuwa na mke na mke alikukimbia baada ya kuokoka. Hebu tupatie hiyo story, ina ukweli? Na ulikuwa umeipata naye mtoto?
Mtoto ile bahati mbaya amekuja amefariki.
Okay. Kwa hiyo sababu kubwa ya yeye kukimbia kwa wakati ule ilikuwa ni kuhusu wewe kuamua kuwa.
Wokovu na maisha. Yaani vitu viwili, wokovu na maisha.
Unaposema maisha unamaanisha nini?
Maisha ya kifedha.
Ya kifedha. Ulikuwa huna pesa wakati huo.
Ilikuwa kwa sababu wokovu si mitaani shangia sana mtumishi wa Mungu, kwa Mungu unataka usikize Mungu anachosema. Huku unafanya, lakini Mungu naye anakubariki na mwenyewe Mungu naye mwenyewe anashuhudia kama Mungu anakubariki. Lakini ikafika wakati kuna vitu vingine vilikuwa ni changamoto fulani inatokea, ili Mungu awafundishe kwamba sio raha tu peke yake, hata changamoto zikipitia msije mkamwacha Mungu. Lakini yeye akaona sio vile, akaona kwamba huyu sigara ananichelewesha, bwana nipite njia zangu zingine.
Okay. So ukaja ukaoa mwanamke mwingine au?
Nikaja kwa sababu nikawa mke mwingine. Simaona mwana pete.
Yeah. Kwa hiyo huyu ndio huyu ambaye uko naye sasa naye pia ameokoka
Ameokoka, anampenda Mungu.
na amebarikiwa watoto.
Watoto ambao atuseme yeye nikutana naye mmoja mimi na mmoja.
Okay. Sawa. Marafiki zako ambao kabla ya wewe kabla kuokoka ulikuwa nao, wao wamepokeaje walivyokuona wewe umeokoka na unaanza kuhubiri Injili mitaani?
Kuna wengine waliamini kwamba Kweli huyu jamaa kweli amebadilika, kwa sababu kwa mwenendo ulikuwa nao zamani, kwamba kweli mwenzetu amebadilika. Lakini kuna wengine wakaona kama mimi naenda kutafuta hela. Sio wote waliamini, lakini kuna baadhi ambao waliamini. Ila kuna wengine waliona kama huyu jamaa anaenda kusengea huko Sengea anatafuta hela, hajaenda kuokoka anatafuta hela. Na kuna watu jinsi walivyoniona kwa tabia nayo kwa zamani na kwa sasa hivi, kweli huyu jamaa huyu kweli anaokoka. Kuna wengine wanasubiria kwamba tuone huyu hamna ataacha habari za Mungu. Lakini jinsi wanavyozidi kuna nini, mimi naendelea mbele, nasonga mbele.
Okay. Tangu umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, faida gani kubwa ambayo unasema hii nimeipata ndani ya Kristo na unahisi kama ulipoteza muda mwingi sana kwenye yale maisha kabla ya Kristo?
Yaani faida niliyopata Yesu Kristo, kwanza kumjua yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu kanitoa kwenye giza, kaniweka kwenye nuru, kanitoa kwenye matatizo ambayo ya kishetani. Sababu cha kwanza nilipokuwa unaweza kuwa ukawa nilikuwa hela nayo, lakini Mungu alikuwa sina naye, amani ilikuwa sina. Lakini tangu nilivyompaka huyu Yesu Kristo nikawa na amani, na hata nikienda kumwona nasimama kila mahali, kwa sababu ananipa nguvu, ananiondoa ile roho ya aibu, anaiondoa, ananipa ujasiri wa kufanya kazi yake, ni kwamba wengine nao wajue kwamba kwa Yesu kuna raha, kwa sababu nayo, kwa sababu sio tunazungumzia pesa, ninaona raha zaidi hata pesa. Sawa, hata kama wakati mwingine Biblia inasema kwamba bila pesa haiwezekani, lakini na bila Mungu haiwezekani.
Okay. Ulianza rasmi kuingia mtaani mwaka gani na kitu gani kikubwa ambacho kinakusukuma sana yani kuingia mtaani na kuhubiri Injili ukitumia nyimbo zako hizi za singeli na ladha nyingine ambazo ili kuwafikia watu wengi zaidi?
Kilichonifanya kwenda kuhubiri Injili kwa watu wengine, kwa sababu shetani alinitesa sana mimi. Kwa hiyo nimeona wenzangu nao wanateseka, kwa nini wanateseka kati mtetezi wao yuko? Kama alinitetea mimi, yuko tayari kuwatetea wao akiwa tayari kutetewa na huyu. Yeah, ndio maana nilichofanya ndani ya moyo wangu nakosa amani, kwa sababu naona kuna watu ambao wanaangamia, kuna vijana wengine mateja, wengine wamekuwa ni mashoga. Kwa hiyo ndani ya moyo wangu naumia. Kwa wakati mwingine nilikuwa naenda hata kaomba kwenda kuhubiri Injili, nilikuwa naenda kwamba kwenda kuhubiri, kuombea watu habari njema kwamba Mungu anataka tuokoke, tuache zinaa, ili tumjue Mungu aliyeokoa. Na anabadilisha kwa akili zako huwezi kuacha zinaa, lakini yuko ambaye anaweza kuwezesha kuacha zinaa.
Yes. Okay. Changamoto gani ambayo unakutana nazo unapokuwa mtaani unahubiri Injili?
Unapohubiri Injili wakati mwingine unakuta watu wanakucheka, mwingine anaweza kukuta anakucheka, mwingine anakufanya naye una kama huna akili, mwingine sana njaa, mwingine anakuja anaweza kukukunja. Lakini mimi naenda kusimama na Yesu. Wanakuja kwa njia moja, siku moja alinikunja mzee mmoja, nikambandika mkono kwa jina la Yesu. Baadaye kuna siku moja akapita akakuta anahubiri, akawa na afurahi, akawa na 500 yake, akanipa 500 yake kama sadaka, akawa na furaha. Kwa kaka rafiki yangu.
Amekuwa rafiki yako.
Kwa sababu kuna kitu lazima akajua kwamba yule mtu sio wa kawaida.
Okay. Na ni mkasa gani mwingine ambao uliupata mara baada ya kuokoka katika shughuli zako za kuhubiri Injili mtaani? Ama tukio gani lingine unalikumbuka ambalo limekutokea?
Kabla ya kuhubiri Injili, maana wakati mwingine nikihubiri Injili na kama na maskari, wakati mwingine unaona wanapiga kelele si na nini, unapelekwa huku, lakini ukitoka bado Yesu unaendelea kumhubiri, unakushangaa. Kama pale ambao Chance Cinema pale mbele. Kwa kuhubiri, wakati mwingine unakuta askari anatumwa, anaambiwa unaenda kule, kuna mpaka spika yangu inachukua inawekwa ndani kule, lakini nafuata utaratibu mwingine kwa mtu mwingine anaelekeza sasa, mwambie nenda tumpigie simu spika yako utapewa. Na kweli nikienda kesho yake napewa spika hiyo.
Okay. Watu wengi wameiona clip yako ukiwa unahubiri Injili mtaani na wengine wamekupongeza sana kwa kazi hiyo kubwa ambayo unaifanya hapa Morogoro mjini. Ungependa kuwaambia nini wale mashabiki ama watu ambao wanabarikiwa na huduma yako sasa hivi kupitia Pazia TV?
Wanabarikiwa na huduma hii kwamba Mungu awatie nguvu, kama kuna neema ambao wanatamani kusupport kama kazi ya Mungu, niendelee kufanya kazi ya Mungu, kwamba kwa uaminifu Mungu alionipa, kwamba wao ambao Mungu atakayebariki, ambaye atakayeguswa, ambaye anatamani kwamba amuone mtumishi wa Mungu, anatamani kwamba kama mtu amebarikiwa kama kiuchumi, basi aniwezeshe niendelee kufanya kazi ya Mungu. Nitembee sio hapa tu, hata vijijini huko ndani ambao naenda kuhubiri Injili.
Okay. Na malengo yako makubwa sasa mwaka huu hapa 2024 ni yapi? Kwa sababu watu wanakutazama na wangependa kusikia kabisa kwamba Innocent malengo yake ni haya, ili tunapomsupport tunamsupport hapa hapa ili aweze kufikia malengo yake katika kazi ambayo ameifanya ya kuhubiri Injili vijijini.
Lengo langu kama nataka hata kama Mungu akibali, kama ni Mungu akinipa neema na kibali kumba niwe na sehemu ambayo ya kufundishana habari njema za Mungu, sababu kuna nataka kukutana sehemu ambao kama tuseme ni hekalo. Maana si ndio hekalo, lakini kuna jengo ambalo mnakutana na Mungu. Kwa hiyo na nipate hata mtu kamba Kupata na kibali cha kumbao cha kusema uwezo, maana sasa nchi yetu ambayo na kibali ambacho unasema kwamba ufanyaje ili nakuruhusu ufanye kazi ambayo ya nani ya Mungu katika sehemu ambayo umejenga kama kanisa.
Kwa sasa hivi unasali wapi?
Kwa sasa hivi nilikuwa na swali ambayo kuna mchungaji mmoja ambaye Chamwino, ambayo kanisa Chamwino ambayo sehemu moja ambayo maji chumvi ambayo tuseme Rombo kwa hivi kuna kanisa moja maji chumvi ambayo bado changa changa. Kwa hiyo nipo pamoja na mchungaji pale wakati tunatiana moyo pale. Anaitwa Christian.
Okay. Lakini una mpango wa wewe mwenyewe kufungua hekalu, yani kama ulivyosema.
Natamani kwamba nifungue ambao kuwa mahali ambao tuchungane, ambao tufundishane habari za Mungu na tukae vizuri na Mungu. Hii siku ya mwisho tukafurahi pamoja na ndio jambo la msingi.
Okay. Leo sijakuona hapa na redio yako ama spika yako, nini kimetokea?
Speaker ambayo imeharibika, imekufa kama tuseme mimi. Kwa hiyo na changamoto hiyo ambayo.
Ni muda gani toka imeharibika spika?
Inafika mwezi
Kwa hiyo una mwezi mzima ambao haujahubiri Injili hapa Morogoro mjini mtaani.
na mwezi mzima, lakini juzi kati hapo nilimwomba jamaa speaker yake kawa nimehubiri hapo, nikamwomba kwa sababu mfanya biashara fulani naye ana hofu ya Mungu na aliniazima, nikahubiri nikamrudishia pale pale tena karibu na ofisi yake.
Okay. Kwa hiyo uhitaji wako sasa hivi ili uweze kufanya hiyo kazi kama ulivyokuwa unafanya mwanzo ama kufanya zaidi ya ulivyokuwa unafanya mwanzo, unahitaji nini na nini ili watu wa Mungu wanakutazama sasa hivi na wangependa kukusapoti ili uweze kuendelea?
Nahitaji vyombo vya kazi ambavyo vya Mungu. Vyombo yani muziki na vyombo vya kingine cha kubebea kama muziki, kama ambavyo Mungu atamgusa mtu ambaye atabarikiwa, ili tuendelee kusambaza injili hata sio mjini peke yake, hata vijijini ambao vijiji vingine huko ambao wapi ambao unakwenda na ambao unafika na kuhubiri neno la Mungu na kuimba nyimbo kama hiyo, afu baadaye unapiga injili.
Okay. Kwa hiyo unahitaji vyombo sasa hivi. Sasa watu wakitaka kukusapoti wanakupata vipi? Wanakukuta wapi? Yani wanakuletea wapi? Kwa mfano kama mtu amekuja hapa Morogoro na angependa amenunua vyombo labda Dar es Salaam ama sehemu yoyote au hapa Morogoro akuletee, anakupata wapi na namba zako za simu ni zipi?
Ananipata hapa Morogoro au Mkundi au hapa ambao hata mjini, maki mjini manager mjini hapa.
Innocent, kitu kingine ambacho natamani kufahamu kutoka kwako ni matokeo gani ambayo umekuwa ukiyaona kupitia kuhubiri Injili mitaani? Yaani unapata matokeo gani? Watu wanaokoka ama watu wanapuuzia?
Matokeo anapata, kuna watu wengine wanakuwa kuna kama mtu mmoja nikawa nahubiri naweka vyombo vangu pale maeneo ambayo yeye anafanya biashara anakunywa pombe. Ikafika wakati akaja akaokoka, akaniambia mtumishi, wewe ndio ulifanya mpaka mimi niokoke, kwa sababu ulikuwa unitengi, ulikuwa uniache unahubiri pale, pombe zangu zilikuwa lakini unaweka vitu vyako kwangu na nahubiri. Kwa hiyo nimeokoka. Kama mwokovu anashuhudia mpaka hospitalini, anaenda kuhubiri hospitalini, anaenda kushuhudia, anaombea wagonjwa. Na mwingine kijana mmoja nimemwombea, sema naye ndio hivyo, akawa ana msimamo. Na wengi ambao tunaombea tu kawaida, ngoja hajaokoka unaombea tu, nataka maombi unaombea, mbona kama basi inabidi uokoke. Nikamuongoza sala ya toba, akanani. Badala hapo akasema sasa bwana, nimeamua nimeokoka kabisa sasa hivi, nipo bwana nafanya huduma na ambao kanisani fulani ambao nakaa naendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nilifurahi kwa sababu na kumbe ninachofanya sio bure, kina matunda kinaonekana. Kwa hiyo kama wewe uliosema mwingine ambaye alikuwa ambaye mfanya biashara ambaye anauza vitu kama vitu, anauza njegere nini, nilikuwa naweka vitu kwake, simtenge, akaja kumwamini Yesu Kristo akaokoka. Akaniambia kupitia wewe mimi nimeokoka, maana yake ulikuwa unitengi, umeweka vitu vyangu.
Okay. Unapata ushirikiano gani kwa watumishi wa Mungu hapa mkoani Morogoro?
Hapa Morogoro ushirikiano unakuta unaweza kwenda kuongea na mtumishi kwa bwana singine hivi ama ambapo kuna kazi ya Mungu ambapo support. Anaweza kutikia lakini hana time na wewe, lakini sasa unamwangalia Mungu yeye aliyekuita. Na Mungu mwenyewe wakati mwingine anajitokeza, anagusa watu. Kuna mtumishi mmoja anagusa mmoja akanunua akatoa laki zake tatu, akanunua speaker mpya ambayo zile kanani. Ni kwamba nikaona kwamba Mungu kumbe akikuita. Kuna siku moja mtumishi alinigaga hela, sema ndo kanipotea. Nigaga hela, kanitumia kwenye simu 300,000 niende huko Mahenge nikahubiri. Nikaenda kule Mahenge nikahubiri. Nikaja zangu tena kwa kipindi nilikuwa nimeenda na basikeli. Ambayo nikaeka kwenye buti, nikafika mpaka Mahenge kaenda kuhubiri na Mungu.
Tofauti na Mahenge, ni sehemu gani nyingine ambayo umeshawahi kwenda nje ya Morogoro kuhubiri?
Hata Mlali huko kwenda Mlali kwenda kuhubiri huko Mlali. Na Dodoma niendaga Dodoma huko sehemu cha ng'ombe nikanahubiri mwenyewe.
Okay.
Na Dodoma huko Dodoma nenda nilikuwa nimehubiri huko. Na hapa tu mjini na masokoni sokoni huko. Basi.
Okay. Mke wako anakusapoti kiasi gani kwenye huduma ambayo unaifanya ya kuhubiri Injili mtaani?
Mke wangu Mke wangu ananisupport kwamba kwa mawazo wakati mwingine kuniombea na kuniweka niwe safi mbele hata katika mavazi. Yeah. Hiyo ndio ni support.
Kwa kabla hujatoka anakupangilia.
Anakagua ana kwamba hapa baba chana nywele mbona hapo hajakaa hivi, hii mbona nani hivi, ananiweka atakuwa vizuri. Basi. Ili kwamba niwe balozi mzuri.
Oh yeah. Ulishawahi kwenda naye mtaani kuhubiri Injili?
Kuna siku tulienda naye anahubiri akakaa pembeni akawa nani? Siku moja kahubiri yeye. Sababu naye ana kipawa cha kufanya kazi ya neno la Mungu.
Nimesikia ni mwalimu, ni kweli?
Ni mwalimu.
Mwalimu wa shule msingi ama sekondari au?
Mwalimu wa shule ya huku nani? Kijijini huku ndani ndani.
Okay. Okay. Safi sana. Majirani zako vipi? Upande wako wewe na majirani, huwa mnapiga story, mnazungumza?
Wapi? Uko wapi? Niliko mimi? Majirani tunaongea vizuri.
Okay.
Majirani tunaongea vizuri. Japo sio wote kwa sababu wewe unawezekana neno la Mungu linavyotangaza ni vita, kuna mwingine anachukia.
Okay. Kwa hiyo majirani wanakushangaa lakini.
Wengine wananishangaa. Ila wengine wanaongea nao, wengine hawataki kwa sababu kuna ufalme wao wengine.
Kwanza mimi ningependa kufahamu ratiba yako ya asubuhi mpaka jioni unapoamka nyumbani. Unaanza na nini? Siku yako unaitengenezaje? Mtaani unaingia saa ngapi na unatoka mtaani saa ngapi?
Nyumbani natoka pale kabla nimeamka, namshukuru Mungu, namtukuza Mungu, naomba maombi ambayo kumshukuru Mungu atuamshe salama, katulinda, katupisha. Kwa hiyo naikabidhi mikononi mwake na anipe neema na kibali hata mahali ninapokwenda kusema neno la Mungu watu waelewe na wasio waelewe peke yake, na watubu wamgeukie Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kwa kutoka hapo nakuja nahubiri hapa, maana naweza kuhubiri hapa sokoni, kutoka sokoni naenda hapa, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Nikimaliza hapo basi namtukuza Mungu, narudi. Kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya biashara hii ambayo ya mitumba, lakini baadaye ikawa miumba nikaachana kwa sababu bado mazingira sijakaa nayo vizuri. Kuna biashara ambayo ya mitumba ambayo nanunua hata masweta ambayo belo lile nikipata nanunua, natembeza, nazungusha, baadaye wakati mwingine naweza kuweka mahali na huko nachapa na bidi nje na Mungu. Nikimaliza neno la Mungu naona muda kama bado, basi nazungusha tena nani. Kiona basi muda bado, muda tayari, basi narudi zangu nyumbani.
Okay. Kwa hiyo unaweza kuhubiri kama mitaa mingapi hapa Morogoro mjini kwa siku?
Kwa siku moja naweza nikahubiri hata sehemu tatu hata nne. Sababu naweza kutoka hapa nikahubiri hapa nikaenda soko la Mawenzi. Nikitoka Mawenzi inawezekana naenda kama soko la ambalo mji mpya kwa unapojua. Kutoka mji mpya inawezekana nikaja hata pale TRA, kwa kuna hata TRA pale nahubiri neno la Mungu.
Okay. Zile nyimbo ambazo umekuwa ukiimba pamoja na speaker yako unapokuwa mtaani unahubiri Injili, kama mchiriku fulani hivi ama singeli fulani hivi, umeshazi record ama unatumia tu kuimba pale, ama kuna album nzima watu wangependa kuzisikiliza pia?
Kuna nyimbo nilienda tu kwenye studio ambayo haieleweki kama kwamba kwa sababu watu wanaona hivyo, nikaenda ile kwamba jamani nisaidie ili kwamba kisipoteke kitu na kitu, lakini nikachukua nikawa nimeimba kupitia hivi, lakini kuna vitu ambavyo nikawa nimeviongeza ambao sio nani, yani nimeviongeza, kuna mix fulani ambayo nimeongeza ambayo hii tu ambayo Yesu anakuja kwamba utajibu nini, unakaa pembeni kusengenya tu watumishi wa Mungu. Utaki kusema utakapokuja tuwe wasafi tuwe weupe. Kwa kuna vitu ambavyo nimeongezea, lakini kuna kitu ambacho nimekinyanyua kupitia hapo kitu.
Okay. Kwa zile umetunga mwenyewe kabisa.
Nimetunga mwenyewe hata akiwa kuna biti kali nzuri, hata kama ingekuwepo biti kali nzuri ambayo naweka na naimba. Mungu amenipa neema hiyo.
Kwa hiyo kila ukipita mtaani unaziimba zile.
Nazimba naweka na naimba.
Okay. Hakuna mahali ambako umewahi kualikwa na kwenda kuziimba zile nyimbo?
Nilienda kama huko na MCPP ambao aliandika nikaenda.
MC Pilipili alikualika Dar es Salaam. Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2023.
23.
23.
Okay, ulienda kuziimba. Kwa hiyo umetengeneza album nzima ama ni ziko ngapi kwanza?
Ni ambayo nimeambia hii nyimbo ambayo nimetengeneza ni ambayo moja ambayo moja na nyingine ambayo ndoa ambayo nimendoa. Mambo wengine wanatamani kuoana lakini wengine wanatamani kuoana, lakini sio biti ya mchiriku.
Okay.
Wengine wanatamani kuoana, wengine wanatamani kuachana.
Mpango wako wa kuzirekodi hizo nyimbo ukoje? Yaani una mpango wa kuzirekodi?
Ni tatizo kubwa ni uchumi. Kwa hiyo inapenda ningeona uchumi Ninao ningeingia hata kwenye studio ambapo kwa nikutengeneza kitu ambacho kio kizuri na watu kikawabariki na mimi kikanibariki pia.
Kwa hiyo maproducer wako hapa wanakutazama pia. Kwa hiyo wakikuita utafanya hiyo kazi.
Niko tayari kuna nini kujifanya kuja kuimba kumtukuza Mungu aliye hai.
Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamefurahia sana kazi yako ya kuhubiri Injili kwa kutumia gospel singeli ama mchiriku ambao umekuwa ukiifanya. Msukumo mkubwa wa kuamua kuja na aina ile ya kuhubiri Injili kwa kuimba mchiriku ama gospel singeli ni nini zaidi?
Kwa sababu biti haina shida. Shida kwamba unaimba nini kwenye hii biti. Kwa biti haina shida. Shida unaimba nini na unaimbaje, watu wanaelewaje? Kwa biti haina shida. Inaweza hata biti ya taarabu kumtukuza Mungu, unaimbaje kwenye taarabu ile? Maana Yesu anaimba mambo ya dunia lakini taarabu wewe unamwimbia unamtukuza Mungu. Kwa hiyo ina dhambi gani? Kwa hiyo shida sio biti, shida wale wanatumia biti ndio kuna shida.
Unawashauri nini waimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania?
Na ushauri kwamba wasiangalie tu kwamba biti kwamba ngoma za kiuni, hamna ngoma ya kiuni, kwa sababu je, yule mtu anamtukuza nani? Anamwimbia nani? Unaisikiliza, je, inaleta ujumbe gani? Ina ladha gani katika ulimwengu wa roho na mwili? Maana mwili unapata na unapata. Kama cha Mungu utakisikia, lakini kama sio cha Mungu utaona kabisa hata kama kweli ni mtu wa Mungu wewe. Kama ni mtu wa Mungu utasikia kweli cha Mungu. Kama sio mtu wa Mungu una binafsi yako utaona kama watu wanaimba kiuni. Maana kuna ubinafsi na kuna mtu ambaye wa Mungu ambaye anaona kweli nyimbo hii kweli na utukufu wa Mungu, kweli nyimbo hii ina mafundisho, hata kama wale wengine watasema, hata kama wauni wataingia wataokoka wengine kupitia biti hii na nyimbo inaomba bwana inaimba mwana na watu wanataka kucheza na nyimbo inaimba, sasa watu wanafagilia umara kuliko kukaa kuacha dhambi zao. Kwa hiyo wanaona kabisa kweli hii ina maana. Kwa hiyo shida sio biti, shida uimbaji kwenye biti unaimba nini? Unaleta ladha gani kwenye biti ile katika ufalme wa Mungu? Majina yangu naitwa Innocent Amadi Msafiri, nimeokoka na mpenda Yesu. Nawashukuru watumishi wa Mungu ambao kwa sababu kwamba mtaweza kunitazama na kuniangalia na kunisikia. Najua kuna watu ambao mnabarikiwa kwa kazi ambayo ya Mungu mnayoifanya, ambayo kuhubiri neno la Mungu. Lakini nina changamoto ambayo katika kazi ya Mungu, kwa maana yake nina changamoto ambayo ya vyombo mpaka sasa hivi na mwezi huu ambao sijahubiri neno la Mungu kutokana na vyombo vimesumbua, vimeharibika. Kwa hiyo nilikuwa natamani niwe na vyombo wa kuendelea kufanya kazi ya Mungu, kwenda huku na kule, hata kama ikiwezekana usafiri, kwa na usafiri ambao kwenda hata kijijini huko sehemu ambayo mbali, ambao watu wengine injili ambao wafikiri ile tuwafikie, ni wape neno la Mungu. Kwa hiyo natamani sana hivyo support zenu ili kwamba nifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu na bila kuchoka. Kwa hiyo namba zangu za simu 0 0 0 7 13 9 12 44 mwisho 6. Hizo ndo namba zangu za simu 07 13 13 9 12 44 6 mwisho. Ndio namba zangu za simu. Kwa hiyo napenda hivyo na napenda Mungu asaidie niwe hata na mahali ambapo kwa kufanya kazi ibada ya Mungu ambao kusupport tena ambao wengine ambao kufundisha habari njema za Mungu, ambao kuna watu wengi na wananiambia bwana mtumishi ufungui zebu unafungulia wapi kanisa, wengi nakutana nao kwa timu wananishauri wananiambia hivyo. Lakini natamani kwamba nipate sehemu na niwe na kibali ambacho katika nchi ambayo tunavyotutii mamlaka kwamba kuwa na kibali ambacho kinaruhusu kwamba mtumishi wa Mungu hayupo hapa kimasomo na serikali inajua kwamba yupo tokea hata kama imetokea changamoto fulani kwamba kuna msaada fulani ambao unatokea hapo. Kwa hiyo namshukuru watumishi na ambao waliokuja mahali hapa kuja kunichukua ili kwamba wengine waone na wajue kwamba mtumishi wa Mungu kuna changamoto gani ambao anapitia, kuna kitu gani ambacho mtumishi wa Mungu anataka kufanya. Kwa hiyo nashukuru hata nyinyi mlivyokuja huku kuja kunitafuta, si kwa ubaya, mmenitafuta kwa uzuri, kwa upendo wake Mungu aliye hai. Kwa Mungu awabariki sana.